Hatimaye leo Clayton Revocatus Chipando alimaarufu kama Baba Levo ameipata fursa kwa mara ya kwanza kuweza kulihutubia baraza la madiwani. Hii leo Baba Levo, kama wale ambao hawaelewi Baba Levo ni kwa sasa ni mbunge wa Kigoma mjini wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo alikuwa akilihutubia baraza la madiwani maeneo ya Kigoma pale. Baba Levo amesema kwamba anazijua mbinu zote janja janja zote anazifahamu. Hivyo basi amewahasa madiwani katika utendaji wa kazi zao watumie utu, watumie ubinadamu, lakini pia watengeneze miundombinu mingi au mipya yenye ubunifu wa kina ambapo wanaweza wakajiingizia kipato, halmashauri kuweza kupata kipato kupitia ubunifu. Kwa mfano, alitoa apartment fulani zinajengwa apartment nyingi, na kwa siku unaweza ukalipia dola 100. Dola 100 si haba, ni sana 250,000 na ushee kidogo pale, ikiwa chini ya hapo, lakini haizidi, haiwezi kavuka 230,000. Unaona bwana, kwa siku. Kwa hiyo Baba Levo amewaambia, amewaeleza vizuri sana baraza la madiwani, meya, katibu meya na wote wanaohusika na kusimamia fedha za halmashauri. Wamesema kwamba Baba Levo amesema kwamba hiyo hali itaepuka zaidi kuweza kumnyonya huyu mfanyabiashara mdogo kwa kumlimbikizia ushuru mkubwa. Itafikia wakati wanatengeneza mvutano kati ya kiongozi na mfanyabiashara. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara yeye wasimuongezee kodi, kodi zake ziwe za kawaida tu na ikiwezekana zishushwe kama ikibidi kufanya hivyo. Lakini kikubwa zaidi Baba Levo amesema kwamba anazijua njia na wasimletee ujanja ujanja, kwa sababu ameianza kazi rasmi, na hiyo kazi yake yeye ni kuhakikisha anasaidia vyema sana na anasaidia sana wananchi wake katika jimbo hilo la Kigoma. Ikumbukwe msikilizaji, Baba Levo huyu Clayton Revocatus Chipando kabla ya kuwa hii leo au kwa hivi sasa mbunge, alishawahi kuwa diwani katika moja kati ya kata iliyoko huko huko Kigoma, iliyoko mjini pale. Aliweza kuikamatilia vizuri sana na aliweza kukubalika na kupendwa, na moja kati ya alama aliyoiacha Baba Levo kwenye uongozi wake ni pamoja na soko ambalo linawaingizia kipato vijana wengi sana na imewatengenezea ajira hata akina mama, akina baba na wengi wanaenda kuhudumiwa na kupata huduma katika soko hilo. Hivyo wana matumaini makubwa sana watu wa Kigoma kuwa kwamba wamepata jeshi. Mwanajeshi huyu B Levo, baba yake na Levo. Unaona bwana. Na baada ya kuwa amelihutubia baraza la madiwani, afisa meya akiweko pale. Baada ya hapo alipata wasaha wa kuzungumza na vyombo vya habari na amesema kwamba ana furaha kubwa na furaha yake itazidi zaidi pale ambapo atakapoona mipango inatekelezwa, malengo makubwa ambayo anayo yeye kama kiongozi katika nafasi ya ubunge ni kumtengenezea maisha mazuri huyu mwananchi mdogo mdogo ili aweze kupata mahitaji bila kubugudhiwa, bila kunyonywa kiuchumi. Amesema Baba Levo akiongea na vyombo vya habari kuwa kwamba lengo lake kubwa ni kuhakikisha halmashauri inakuwa na vitu vingine vingine nje na ushuru vya kuweza kujiingizia kipato ili eneo la mwananchi libakie kuwa la kujitafutia maisha zaidi na kujenga nchi, kujenga familia, lakini pia kulea watoto na kusomesha. Kwa hiyo Baba Levo bwana, kiukweli Revocatus huyu ameanza vizuri. Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ameanza vizuri kazi yake. Nini maoni yako? Maana wengi walikuwa wakisema kwamba huyu amezoea uchawa, lakini kwa hii spidi ambayo ameanza nayo huyu kijana kwa kweli Tuone, tumwombee kwa Mungu na watu wa Kigoma muombee kwa Mungu. Huyu ni kiongozi ambaye imempata na kila mamlaka kama jinsi alivyosema Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mamlaka imeletwa na Mungu. Hakuna mamlaka ambayo imejileta yenyewe, kila mamlaka imeletwa na Mungu. Basi mumheshimu kiongozi huyu Bi Levo, baba yake na Levo, haijalishi alisha kufanya kazi gani huko nyuma za uchawa si nini, lakini unaangalia usmati wa mtu katika kile ambacho amekienenda. Bana, mimi nawe tukutane wakati mwingine. Bye bye.